Muziki mashuhuri wa enzi hizo Ramadhani Mtoro Ongala au maarufu kwa jina la Dr. Remi unachagiza safari ya waandishi wa habari zaidi ya 40 kutoka klabu ya waandishi wa habari mkoa Mbeya, Mbeya Press Club, waliokuwa safarini kuzikabili takriban kilomita 602 kuelekea makao makuu ya shughuli za serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kitovu cha nchi, jiji la Dodoma. Ziara hii ya waandishi wa habari imeratibiwa vyema na klabu ya waandishi wa habari mkoa Mbeya kwa ushitiri wa mbunge wa viti maalum mkoa Mbeya na naibu waziri wa maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi.
Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania. Jamani, Dodoma eh.
Basi maridadi la kampuni ya mabasi ya abiria Rungwe Express linalofanya safari zake kati ya Dar es Salaam, Mbeya na Kyela ndilo lililowasafirisha waandishi wa habari wa mkoa Mbeya kuelekea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mwendo wa takribani saa 5 hivi kwa unaokadiriwa kuwa kilomita 330 zilitosha kuwafikisha waandishi wa habari wa mkoa Mbeya hadi katika mkoa huu wenye historia ya karne nyingi za mapambano ya mkoloni na wenyeji walioongozwa na Chifu Mkwawa Mnyigumba. Tunazungumzia mkoa wa Iringa.
Jamani, Dodoma eh. Uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda mpaka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato. Jamani, Dodoma eh. Uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda mpaka
Elimu ya kuzingatia usalama barabarani kwa dereva na abiria imetolewa na askari wa usalama barabarani mkoani Iringa.
Niwaombee kabisa mfike salama huko mnapoenda. Mungu awatangulie sana.
Akiwa ameshikilia msukano wake huku akipangua gea kwa umakini mkubwa, dereva nambari 1 wa basi hili la Rungwe Express Jackson Herman Kyando amewafikisha wanahabari katika kijiji hiki cha Migoli kilichopo halmashauri ya wilaya ya Iringa, kijiji ambacho asilimia kubwa ya wakazi wake ni wachuuzi wa samaki wanaotokana na bwawa la kufua umeme, bwawa la Mtera. Baadhi ya wakazi wa maeneo haya hujipatia riziki yao kwa uchuuzi wa samaki, huku asilimia kubwa ya wateja wao ni wale abiria na wasafiri wanaopita maeneo haya. Bashasha na furaha za waandishi wa habari ilionekana dhahiri shahiri machoni mwao. Usafiri wa punda kusafirisha bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ndio usafiri mashuhuri unaotumika hapa kijijini. Honi iliyopigwa na dereva nambari 2 wa basi la Rungwe Express Seif Kimambi iliashiria kuendelea kwa safari ili kumalizia takriban kilomita 200 kuwasili katika jiji la Dodoma. Hatimaye majira saa 10 alasiri viunga vya mji wa Dodoma vilianza kuonekana, ikiwa ni dalili kwamba safari yetu ya zaidi ya kilomita 600 iliyotuchukua takribani saa 10 imefikia tamati.
Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania. Jamani, Dodoma
Mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mbeya Nebert Msokwa na rais wa kwanza wa muungano wa klabu za waandishi wa habari nchini UTPC Ulimboka Benjamin Mwakilili, mbali ya kusifu ubora wa miundombinu ya barabara, wamewataka wabunge kuendeleza na kudumisha ushirikiano uliopo baina yao kwa nia ya kuhamasisha maendeleo ya nchi.
Tumetoka Mbeya, waandishi tupo 40. Tumesafiri kuanzia alfajiri mpaka muda huu ndo tunaingia Dodoma. Safari yetu ni safari maalum kwa ajili ya mafunzo, ni mwaliko maalum wa naibu waziri wa maji Mheshimiwa Maryprisca Mahundi. Alitualika waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya kuja kumtembelea hapa Dodoma, lakini alitualika tuje tushiriki, tuje bungeni kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo sisi kama chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa naibu waziri kwa sababu safari hizi zimekuwa adimu sana, na tunaamini kwamba hii ukiangalia ni kama sehemu ya utalii, kwa sababu kutoka Mbeya mpaka kuja kufika Dodoma kuna maeneo mengi sana ambayo tumeyapita, kwa sababu kutoka Mbeya unatoka Mbeya unaingia Njombe, unakuja Iringa, kisha unaingia Dodoma. Sasa maeneo yote haya tunayopita yana vivutio mbalimbali, lakini baadhi ya miundombinu ambayo tumepita zikiwemo barabara, kwa zamani tunaambiwa kwamba watu walikuwa wanatembea mpaka siku 4, lakini leo sisi tumetumia karibu saa 11 hivi kutoka Mbeya mpaka kuja kufika Dodoma. Kwa hiyo tunaishukuru serikali vile vile kwa sababu hii miundombinu ambayo tunapita ni serikali imefanya kazi.
Pia tulimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Maryprisca Mahundi Engineer, ambaye kupitia kwake ndio ametualika na ametupa hii fursa ya kutembelea bungeni, kwa maana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya ametoka Mbeya, amepita mikoa ya Njombe na Iringa hadi kufika Dodoma. Tumekuwa na vitu vingi vya kujifunza kwa kuona njiani tulipokuwa tunasafiri. Kama tabia na hali ya waandishi wa habari lazima waangalie mambo mengi, lakini pia imekuwa ni fundisho kuona kwamba kumbe hawa waheshimiwa wana kila sababu ya kuona umuhimu wa waandishi wa habari na vyombo vya habari, kwa maana nao kutembelea bunge, ambayo ni moja ya vitu vya msingi sana kwa waandishi wa habari kutembea bungeni. Na kupitia mwaliko huu wa Mheshimiwa Maryprisca Mahundi engineer, tuwe tumeshukuru na wengine waige mfano huo kutembelea bungeni Dodoma. Waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya imekuwa ni kitu ambacho ni cha kuigwa mfano na cha kihistoria. Na kwa maana hiyo popote pale natoa wito, na hasa kwa kuwa nilishakuwa rais wa waandishi wa habari Tanzania kwa miaka iliyopita, nitumie fursa hii kwa niaba ya Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania kutoa wito au kuwaomba waheshimiwa popote walipo Tanzania nzima, kila wanapokuwa wana mwaliko wa wadau wao na wapiga kura wao na wananchi wao kuja kutembelea bunge, basi wawape nafasi waandishi wa habari kwa kila nafasi inayopatikanika, kwa sababu hicho ndio kiungo kikuu. Kwa ushuhuda huo na kwa kuona barabara zetu na miundombinu mbalimbali imeboreshwa kwa asilimia kubwa sana, na tuna kila sababu kama waandishi wa habari kutoa taarifa na kuielezea jamii ni namna gani serikali inawajibika na inafanya kazi katika kuboresha na kuhudumia jamii. Na serikali ni wajibu wake kimsingi, na wanapokuwa wanafanya mambo kama haya ndio wanatekeleza katika ilani zao kutokana na chaguzi mbalimbali za vyama hivi wanavyokuwa wanatoka waheshimiwa.
Jackson Kiando na Sef Kimambi ndio madereva wa kampuni ya mabasi ya Rungwe Express waliochangia kwa asilimia kubwa kukamilisha ziara hii.
Naitwa Grayson Herman Kyando, mimi ndiye dereva wa gari letu Rungwe Express. Nimetoka Mbeya kule kuja hapa Dodoma, nimebeba waandishi wa habari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kutoka Mbeya mpaka tunafika Dodoma tumetembea bila kukutana na vikwazo vyovyote vile.
Naitwa Sefu Kimambi, ni dereva wa pili wa Rungwe Express. Tumetoka Mbeya kuelekea Dodoma tukiwa na waandishi wa habari mia takriban ya kilomita 602. Tumetoka saa 12 kama dakika 10, tumefika saa 10:30. Tunamshukuru Mungu, tumetembea bila hatujakutana na vikwazo vyovyote, tumetembea salama salimini.
Admin Ngamanya ni mkuu wa msafara na kiongozi kwenye usafiri wa Rungwe Express. Rungwe Express ni kwa ajili ya watu wote na tunashukuru huko watu wanatukubali Na sisi tunaweza kufanya kazi na serikali, tunaweza kufanya kazi na jamii kwa wakati unaofaa na usiofaa. Asante sana kwa kutukumbuka hata sisi kuwa pamoja nasi na hii safari ya kuja bungeni.
Majira ya jioni, waandishi wa habari walipata fursa ya kujumuika na mwenyeji wao nyumbani kwake, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na naibu waziri wa maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi. Hapo majadiliano, nasaha na usia vilitolewa.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuongeza marafiki, kwa sababu tunapewa usia mara nyingi. Tujitahidi sana kuepuka kutengeneza maadui kwenye maisha yetu. Tujitahidi sana kuongeza watu watakaokupa furaha, marafiki wazuri. Kwa hiyo mimi nimefurahi, mmeongezeka marafiki. Ninaamini kwamba kila mmoja sasa ataweza kunifikia na ataweza kuongeza mahusiano, kwa sababu nje ya kazi kuna maisha mengine. Na ukiondoa vyeo vyetu na nafasi zetu kwenye jamii, lazima tuweze kuishi kama wamoja, tuweze kulia pamoja, tuweze kucheka pamoja, kuona namna gani tutaweza kuusaidia mkoa wa Mbeya kwa kuusemea zaidi. Na tutausemeaje? Kwa kupitia sisi viongozi wenu. Tuone kwamba namna gani tunaweza kwenda kuona Mbeya inafahamika zaidi kwa mema mengi ambayo yako ndani ya mkoa wetu, kichama na kiserikali. Bila nyinyi watu wanaweza wasijue Mbeya kuna nini, Mbeya kumefanyika nini, si ndio jamani? Lakini nyie mna umuhimu mkubwa sana. Tunatakiwa tutambue kwamba wakati fulani wewe huwa unatumika kama baraka. Kuna neema nyingine unapitishiwa mikononi mwako, sio za kwako, ila Mungu anakupitishia kwa sababu anafahamu pumzi aliyokuwekea, una moyo wa kuweza kutoa. Kwa hiyo mimi nina shughuli zangu hizo zote, na hata kwa kupata hii nafasi ambayo mimi naiona ni neema ya Mwenyezi Mungu kuwa mbunge, kuwa naibu waziri, nikasema kwamba siwezi kufunga shughuli zangu ambazo nilikuwa nikizifanya awali, nitaendelea nazo ili kuongeza kipato kile ambacho nikishapata mimi, basi tunakula wote. Wanasema kizuri kula na nduguzo, si ndio? Huwa napenda kugawana hivyo.
Thubutu, buni, songa mbele mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu kupitia kwako wengi watapitia Tatizo sisi ni ubinafsi. Hiki vipi, hakinihusu, hakinihusu. Kumbe vingine vinakuhusu sio kwa kupata faida wewe moja kwa moja au direct, lakini kumbe inabidi uvifanye kwa ajili ya watu wengine.
Nikizungumzia zaidi hii ziara, mimi ninaamini kwamba hii ziara ni zaidi ya utalii, kwa sababu kutoka mkoani Mbeya mpaka kuja kufika hapa tumevuka mikoa kadhaa, na humo barabarani kuna vitu vingi, vingine vya kufurahisha, vingine sio vya kufurahisha, lakini kila mtu vile anavyokichukulia. Lakini tunaambiwa kwamba zamani mtu kutoka Mbeya mpaka kuja kufika hapa ilikuwa inapita hata siku 4 5, lakini sasa hivi tumetumia masaa. Tafsiri yake ni kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana ya kuiunganisha nchi. Tunaamini kwamba hiki tulichokiona huko barabarani kitaendelea kufanyika, na nguvu kubwa ni nyinyi pamoja na kiongozi mkuu wa nchi. Lakini tunaamini kwamba nyinyi wasaidizi wake mnamtia moyo, mnamsaidia, Watanzania wote wanafurahia kipande kile wanachoweza kukistahili.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa ziara ya waandishi wa habari mkoa Mbeya jijini Dodoma.
Imekuwa ni ziara nzuri sana kwetu, tumejifunza vingi. Kuna watu ambao hatukuwahi kabisa kuingia bungeni, leo tumeingia, tumeweza kuona namna ambavyo vikao vya bunge vinaendeshwa, namna ambavyo wabunge wetu wanashiriki na kadhalika. Kiukweli tumejifunza vitu vingi sana. Kwa sasa hivi tunarudi Mbeya, tunaamini yale ambayo tumejifunza Dodoma, tukienda kuwashirikisha waandishi habari wenzetu na wenyewe watakumbuka, lakini watatamani na wenyewe angalau waje watembelee. Kwa hiyo imekuwa ni ziara nzuri sana. Tumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Prisca Mahundi kwa kuratibu ziara hii ambayo imetupa funzo kubwa sana.
Kiukweli tumejifunza mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho naweza nikakisema ni kitu cha tofauti sana. Mambo mengi ya kujifunza, vitu vingi sana. Kuna watu tulikuwa hatujui vikao vya bunge vinaendeshwaje, nini ambacho wanakifanya. Tulikuwa Bunge yani ni kitu cha tofauti, yani ni kitu ambacho hakiwezi kufikika, lakini leo tumefika na tumejifunza mambo mengi sana.
Shukran za dhati zimwendee Mhandisi Mary Prisca Mahundi, naibu waziri wa maji na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, kwa kufanikisha ziara ya waandishi wa habari mkoa wa Mbeya kufika bungeni jijini Dodoma. Kutoka katika ziara ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya waliotembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, mimi ni Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania. Jamani, Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda mpaka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege Msalato, Makole, Kilimani.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara ya Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.